Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kukuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini.
Wah, huu ulikuwa mpango wa shetani. William Samoei Ruto angepata hii ajali. Hii manova ya hii ndege ni mbaya zaidi. Mtu ambaye anajua aviation, mtu ambaye anajua story na ndege kupaa, ndege haifai kwanza helicopter kupaa kwa njia kama hiyo. Na kwanza hiyo kuturn ambayo iliturn ilikuwa mbaya zaidi. Hiyo ilikuwa kunusurika kifo number 1. Number 2, William Samoei Ruto karibu achapwe fimbo ya kichwa. Hiyo fimbo ingempata aki ingemuumiza vibaya zaidi. Nataka watch hiyo video ya hiyo commotion ambayo ilileta utatanishi mkubwa zaidi. Kuna mpango ilikuwa imepangwa ya kumgonga kichwa na hiyo fimbo, wa aki kingeumana. Watch this video. Wa, hiyo kitu ilileta commotion. Hata Farouk Kibet, sijui kama umemuona, ameonyesha ana hapo hivyo. Hiyo kitu ilikuwa igonge president kwa kichwa bana. Hata bodyguard wa William Samoei Ruto hakuona hiyo ikikuja. So kuna kamjamaa kalikuwa kamekuja na mkwaju ya chuma hapo hivyo kaweze kuwekelea William Samoei Ruto moja ya kichwa. So hiyo ni tabia mbaya zaidi, na nasema kuna watu wanakuanga na ujinga. Rigathi Gachagua aliambia watu mkuje mchukue pesa muende nyumbani. Hakusema mkuje mchukue chuma. So kwa sababu ya mtu mmoja kama huyo ambaye ako na ujinga wa kuchukua chuma agonge William Samoei Ruto. Unaona hata hapa amesimama, by the way, alishtuka. Hiyo ni kitu ambayo haijachukuliwa hata kwa TV. Hakuna mtu ambaye amejua kuna kitu kama hiyo ilikuwa ifanyike. Saa hapa tunafanya ufafanuzi wa mambo ambayo yanafanyika chini ya maji. Point number 3. In future William Samoei Ruto atasoma kuingiza watu katika sehemu kama hii, watu ambao kitu ya kwanza anajua kabisa hawamtaki kwa hivi sasa. Analeta watu wengine. Analeta, hebu angalia hii group yote ni wamama ambao wamelipwa. Kwa why tunaweza jua wamelipwa? Angalia zile nguo ambazo wamevaa, nguo mpya, na kila mtu ako na nguo zinafanana. Yaani hii ni uniform. Unaona hapa kuna pattern fulani. So hii kitu si organic. Hii si kitu ambayo tunaweza sema hawa watu wako pale wanampenda. Hawa ni watu ambao wako na njaa, watu ambao wamefika pale kuchukua pesa jinsi ambavyo waliambiwa na mkubwa wao. Kwingineko, Wamunyoro ni unstoppable, jinsi ambavyo anafanya, tabia ambazo anazifanya, watu wameanza kuziiga. Nataka muone hapa video ya Kimani Ichung'wah akifanya exact jinsi ambavyo timu ya Rigathi Gachagua inafanya. Watch this video.
Deputy President, hapa ni Gikambura. Gikambura gwitu.
Walibaki tu wameaibika. Yaani Kimani Ichung'wah aliamua kupigia Kindiki simu. Walibaki tu wanaongea tu story tu hapo hivyo tu wabunwasi. Lakini nataka uone organic ya Rigathi Gachagua, jinsi ambavyo watu wanampokea hata kwa simu, una feel kabisa huyo ni kiongozi ambaye anakubalika pale Mlima Kenya. Sikiza hii video.
Your Excellency, wĩoni rĩu.
Ehe. Okay. Andũ a Kiambaa mũrĩega? Ngai nĩ mwega
Hĩndĩ ciothe.
na hĩndĩ ciothe.
Ngai nĩ mwega.
Ona niĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ ndume ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya kwĩ Mũtũra na bamĩrĩ yao nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ ithe wao, na ndĩmwĩre ona niĩ ndĩ na kĩeha kĩrĩa mwĩnakĩo, na ndĩmwĩre nĩ mwĩkĩte wega nĩ gũka kũnyitĩrĩra bamĩrĩ ĩyo, tondũ ũcio nĩguo mũtugo witũ wa Gĩkũyũ.
Mũciĩ ũrĩa wĩna maithori tũgoka na ngacibũ tũkamagiria maithori. Mũtura na andũ anyu na bamĩrĩ yanyu ndĩmwĩre poleni sana nĩ gũtigwo nĩ ithe wanyu. Mwĩhe hinya mũkĩririkanaga atĩ Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ na wa Ngai ndũrĩ mũgarũri na tũtingĩũria Ngai kĩũria. Mũtuĩke a kũiganĩra na gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa matukũ marĩa maingĩ arahete mũthuri ũcio magatuĩka kĩrathimo maica-inĩ make. Nĩ ndakena mũno nĩ kũgĩa na kamweke ga kũmwarĩria. Nĩ ngũtũmĩte Nũngari tondũ nani nyuma igongona rĩa gũkuthũra bishop wa ACK kũrĩa Nairobi, ndamwĩra oke anyitĩrĩre. Nĩ areheire ndũmĩrĩri yakwa.
Ĩĩ.
Andũ a Kĩambaa nĩ ndĩmwendete mũno, nĩ mũĩ ndatũraga na inyuĩ kũu mĩaka mĩingĩ, kuma mwaka wa 1993 nginya mĩaka 1996 ndĩ DO harĩa Karũri, na nĩ ndĩmwendete na ndĩmũririkanaga mũno tondũ harĩ ũtongoria wakwa nĩ mwanyitire itemi inene mũno. Mwanake ũcio ũgwĩtwo Mũtũra ndĩramũhete wĩra obici yakwa na andũ angĩ hakuhĩ 7 kuma Kĩambaa, no rĩrĩa ndakĩingatirwo wĩra-inĩ othe marakĩinũka, ciana ciao nĩ irakĩrĩa thĩna, magĩciragia nĩ marahũra magĩkĩhũra rũrĩrĩ ruothe, na mũjumbe wanyu na angĩ nĩo maheirwo mbeca magĩtũingata, magĩthũkĩria andũ acio othe arĩa maronaga rũboco rwao. No nao tũmere gũtirĩ thĩna, wao no ũrĩkinya kana mũthenya wa andũ rĩgĩkinya,
Kinya.
tondũ marathũkĩirie andũ aingĩ mũno wĩra magĩciria aherithia Mũtũra rĩu ndarĩ wĩra, mũirĩtu ũgwĩtwo Ruth wa harĩa Banana ndarĩ wĩra, mwanake ũgwĩtwo wa harĩa Kahara ndamũhete wĩra, mũtumia ũgwĩtwo Momo ndamũhete wĩra, ndahete andũ aingĩ, andũ 7 a Kĩambaa ndahete wĩra. Koguo ũcio mũmbunge wanyu na nĩ ndamwarĩrĩirie kũu na nĩ mũĩ ũrĩa ndamũrutĩire, arokire arathũkĩria andũ acio othe mawĩra mao, no gũtikĩrĩ thĩna, gũtirĩ thĩna, ona gũtirĩ mũndũ ũtarĩ ciana, na nĩ ũru gũthũkĩria andũ mawĩra mao, tondũ rĩu ona mawĩra macio ndakiuma matiacokire Kĩambaa, mathire kũndũ kũngĩ, katiguo? No na ithuĩ kahinda nĩ gagũkinya mwĩke ũrĩa kwagĩrĩire, mũtũcarie itungati cia rũrĩrĩ kũu Kĩambaa. Ndĩna mũthuri ũcio ũgwĩtwo Raymond, ndĩna mũirĩtu ũgwĩtwo Ndama, acio othe nĩ andũ akwa, mũikare nao wega. Kahinda gakinya nĩ mũrora mũnjĩre ũrĩa mũkwenda, no no nginya tũthondeke ũtongoria wa Kĩambaa, tũcarie itungati, andũ matakũhang'ĩra nda ciao, andũ matangĩendia rũrĩrĩ, andũ mangĩrũgama na kĩhoto kĩa Wanjikũ. Mwamera matikahĩtũkie finance bill makamũigua, mwamera matigeke ũndũ makamũigua. Koguo kahinda gakinya nĩ mũgũtua matua marĩa magĩrĩire, mũcarie andũ ega, andũ matangĩendia rũrĩrĩ, andũ matangĩthiĩ kũhang'ĩra nda ciao, andũ marĩciragia ũhoro wa mũndũ wa kawaida. Nĩguo andũ a Kĩambaa, thengio mũno, nĩ ndakena mũno nĩ kũhe mweke ũcio. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega mũgĩthiĩ na mbere na kũhurukia mũthuri ũcio. Asanteni sana.
Nĩ twakena, Your Excellency.
Ĩĩ.
Na mũtungatĩri ahunjia nawe atĩ nĩ angĩendire ngeithi ciaku e haha, reke akũgeithie.
Asante sana.
Ndio.
Ĩĩ, thank you. Ĩĩ,
Mũtungatĩri wa ACK kũrĩa Nairobi.
nĩguo.
Koguo twĩ hamwe mũno na thengio nĩ kũrehe mahoya mũciĩ ũcio na kũnyitĩrĩra mũciĩ ũcio na kũũtirĩra na mahoya.
Ĩĩ, nĩguo.
Ngai akũrathime na kanitha yothe na mũthiĩ na mbere na wĩra mwega mũraruta, na inyuĩ atungatĩri twĩ tũkamũrĩha na kĩĩ wĩra ũrĩa mũrutaga wa gũtũmĩrĩria hĩndĩ ya mathĩna.
Ĩĩ, nĩguo.
Nĩ ndacokia ngatho mũno.
Ĩĩ, Tuesday nĩ ũgoka?
Ĩĩ, nĩ ngoka.
Nĩguo ndĩrorio ngũrie.
Nĩ ngoka Tuesday.
O nĩ ũgoka.
Ĩĩ, thengio.
Nĩ wega gĩikare wega no tũrakũririkana.
Thengio mũno mũtungatĩri.
Na Mwathani agĩtũhe mweke wa gũka wa Mũnyoro no tũgũka.
Thiĩi mũke, mwĩ karibu mũke tũrĩe ngara.
Ĩĩ, tũgĩũke tũgĩcine mbembe hau.
Ũkai, karibuni sana.
Ĩĩ, ũgĩtũikarie harĩa ũikaragia arĩa angĩ.
Ĩĩ, thiĩi mũke, thiĩi mũke.
Na ũngĩkĩona kawĩra onakorwo no kanini kau kũu ga gũkama ũkĩhe mũtũra nĩho getha.
Nĩ tũkũmenya tũgwĩka.
Ukimwona mwambie Mheshimiwa Rais, wewe ni kingpin wa Kenya, lakini kwa mlima, mlima una wenyewe.
Unajua ni vizuri tuseme ukweli. Tunafurahi kwa sababu rais amekuja, na hii wiki imekuwa nzuri kwa sababu tumepata marupurupu. Tungetaka awe akiendelea kuja, kwa sababu akija marupurupu yanapatikana na tuna furaha. Lakini mwito ni ule ule, tuko pale pale. Ni vizuri nikuambie.
Ukistaajabu ya Firauni utaona ya Musa. William Samoei Ruto alituma machifu kumwaga maji ili ionekane ni kama sewage, alafu baadaye kufungua. Hii ni kisanga ambayo hautaamini wewe mwenyewe. Wacha wakaazi wenyewe wa Maua watuelezee jinsi ambavyo kulikuwa.
Guys. See, this is what the president was launching, eh?
This is what the president has been launching right now in Maua town, eh?
Eh?
You can see, you can see.
Let's show them. Let's show them. Let's show them. Let's show them.
Oh, chukua hiyo lebo, chukua lebo.
Acha tu.
Chukua lebo, ni ukweli kitu imelaunchiwa leo tu.
Oh. Na washaamua kutoa hata lebo yao mapema.
Angalia, angalia.
Hey, hey.
Eh? This is what has been launched.
Hey, hey, hey. This is what our president has been launching.
This is the project that your president has been launching here in Maua town today.
Come on, we love our president.
Today.
What a wonderful president do we have?
Today. Eh?
Just see that signature.
Hiyo ndio amelaunch. Hiyo ndio amelaunch.
We love our president. What a great president we have.
Eh.
Look, just look at the system.
Look, look, look.
Come on, look. Kuchukua kwani unafanya nini? Wewe toka hapa usiniletee stress zako buda. Rais ni wetu, kwani rais ni wetu?
Chukua video, chukua video.
Hii project ni yako. Wewe toka hapa bana.
Chukua video.
Eh?
Kwani simu ni yako, mkono ni yako.
This is our project.
Hapa ni kwenu.
This is our presidential project ya Maua.
Chukua video. Yes. This is your time.
Na sasa kando na kununua watu, unaona watu kutoka Nairobi walikuja na manduthi kufika huko Maushago, watu ambao hata wajulikani, kupatiwa pesa ili kufanya mikutano kutoka one mkutano kuenda ingine. Sasa watu wa Murang'a ndio walichezewa zaidi. Picha za juu, hebu angalia pale watu wamekusanyika na kuna project ambayo inafanyika pale. Ukiangalia aviation ya hiyo picha, ni watu wachache sana walikuwa, ni watu wa nduthi, lakini wanachukua angle mzuri. Unaona hata hiyo tent, I hope umeiona hapo mbeleni, ni the same same picha, lakini inachukuliwa vizuri, inafanyiwa editing. Alafu unaona mtu kama Sabina Chege, by the way, kuchezea Wakenya, kuna project ambayo walifanya nitakuwekea hata hiyo picha ama video ya kwamba William Samoei Ruto Murang'a alilaunch, hebu imagine generator ya wacha niseme generator, ndio hiyo. Hii ni generator ambayo ati ni water project ambayo sasa inafanyika kule, ambayo ukiangalia kwa hiyo kibango ya Sabina Chege alisema itaisha kwa muda wa miezi 6, lakini kulikuwa na ka introduction fulani ambako William Samoei Ruto alifanyishwa na mmoja wa ule mkubwa hiyo project. Yeye alisema inaisha within 4 months. Hebu imagine. So unashindwa miezi zingine hata mbili ziko wapi? Na hiyo tu ni ka generator kamoja kameshikanishwa na pipe hapa na pale, inakuwa tu ni story na hadithi kama kawaida za Hezekiah.
This is our butt fusion machine. The whole of Kaihe has about 70 kilometers of pipe, and we are using HDPE. HDPE is a lot easier to use as compared to PVC. Of piping. Yes, starting from 450 all the way to about 60 millimeters in diameter. So we are using HDPE. So now, Your Excellency, what you with the butt fusion, we have this hot plate. It will be put here by this technician. Hiyo ni moto. Yeah, so Your Excellency, ukuja hapa. So you push this for us. Push it. Then we wait for 2 minutes. So the HDPE pipes are durable as compared to UPVC pipes. They last up to 30 years. UPVC, they go up to 5 years. So we are adopting this for our irrigation project. And this one for Kaihe has taken 65% of the total cost of the project is this.
We expect to complete the project in the next 4 months, so that I will be able for commissioning.
Sasa tunaweza amini nani? Umesikia mwenye kuelekeza William Samoei Ruto amemwambia hiyo kazi within 4 months itakuwa imeisha. Naye hapa hivi Sabina Chege anasema kazi ya hiyo project imefanywa imeenda 70, 87% na kuisha kwake itakuwa ni February next year. Unaona ile hope ambayo amepatia watu, so hizo ni more than 6 months. So unashindwa ni nani anasema ukweli. Mwingine anasema itaisha within 4 months, huyu naye Sabina Chege anasema within 6 months. Yani ukatuni wa hali ya juu. Na no wonder Karen Nyamu alisema wamekuja kuwasumbua. Sitaki kutumia zile words zenye alitumia, lakini all in all hii si mkutano ambayo William Samoei Ruto anaweza sema ilikuwa organic ama iliweza kumsaidia kuvuka pahali ambapo alikuwa. So point number 3 na ni point sasa ya mwisho Ni ya kwamba watu wengi haswa wabunge ambao pia waliandamana na William Samoei Ruto walienda tu kwa sababu ya mkate. Jinsi ambavyo Yesu alifuatwa kwa sababu ya mikate na miujiza zake, the same same hao watu wamefuata William Samoei Ruto kwa sababu ya zile miujiza ambazo walikuwa wanaongojea. Nataka tusikie Mutahi Kahiga, gavana wa kule Nyeri, jinsi ambavyo alizungumza baada tu ya kuweza kutoka katika mkutano ule wa William Samoei Ruto. Sikiza hii video.
Masuala ya siasa kidogo.
Siasa wachaneni nazo. Mnataka kujua nini?
Acha tuzungumze tu kidogo tu, gavana.
Tunataka kujua mheshimiwa, je, eneo la Mlima Kenya sasa limeanza kuwarm towards the president?
Mnataka kujua nini? Hapana, mimi ningetaka niseme ukweli. Unajua ni vizuri tuseme ukweli. Tunafurahi kwa sababu rais amekuja, na hii wiki imekuwa nzuri kwa sababu tumepata marupurupu. Tungetaka awe akiendelea kuja, kwa sababu akija marupurupu yanapatikana na tuna furaha. Lakini mwito ni ule ule, tuko pale pale. Ni vizuri nikwambie
Kwa hivyo watu wa mlimani hawajaanza kuwarm to the president.
hawaja ni, unajua ni vizuri. Mimi nimekuwa si mimi mwenyewe pia nilimkaribisha Nyeri na kwa sababu ni rais na mimi ni gavana na nikampokea, eh? Lakini hata yeye mwenyewe anajua uchangamfu uliokuwako mwanzo na ule uliokuwa wakati huu kuna tofauti, kwa sababu kuna yale mambo ambayo yalitendeka ambayo hayajakuwa. Unajua watu wa Mlima Kenya huwa sio watu wa kuchangamka na kupiga nduru na kufanya nini. Wakikasirika huwa wananyamaza. Sasa juzi ulisikia tulielezwa kwamba rais anakuja, tukaambiwa kwamba anatuletea mazawadi, basi tukajitokeza na tumepata.
Na unakubaliana na yeye akisema yeye ni kingpin, yeye bado ni kingpin wa
Hapana, mimi ningetaka niseme hivi, rais ni kingpin wa Kenya, lakini pengine sio kingpin wa mlima. Ukimwona mwambie Mheshimiwa Rais, wewe ni kingpin wa Kenya, lakini kwa mlima, mlima una wenyewe.
Kulikuwa na makataa ambayo yalikuwa yanaisha kesho kama mtafunga counties. Masuala ya
La tayari jambo hilo tushalitatua na fedha, mambo hayo sasa seneti yamepiti. Unajua ni vizuri nikueleze, tulipoketi na Mheshimiwa Badi tulikubaliana hizo fedha ambazo zilikuwa zimetolewa, tukaangalia na tukahakikisha kwamba bilioni 25 zitarejeshwa, na akaandika barua kule Senate ambayo ilipitishwa. Kwa sasa inaelekea katika National Assembly ambao pia tuna uhakika itapita. Kwa hivyo hatutafunga counties.
Reke twarie Gĩkũyũ rĩu.
Haya, hata mnyinyi mnataka kusikia ya Gikuyu?
We trust mtu wa mlima at your own risk. Kama huyo ni gavana ambaye alikuwa anazungumza, asante, tumekaribisha William Samoei Ruto, na kwa hivi sasa nasema mambo ni pale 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 pale, hapo tu ndio wamesimamia. So nataka tuangalie abunwasi za William Samoei Ruto, jinsi ambavyo anafanya project zake. Sahii amejulikana, ni jokes tu, yani mpaka wa Kenya sahii kutrust William Samoei Ruto ama kumtetea itakuwa ni ngumu. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, before uangalie hii video na kuishi uweze kunisubscribia, like and share ili kunipatia motivation ya kuweka video kama hizi za kisiasa bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini. Ich wünsche euch alles Gute. Auf Wiedersehen, bis zum nächsten Mal. Ciao ciao. Watch this video.
Maneno ndio hii.
Eh.
Sasa ni tuharakishe kwa sababu maneno hapa iko haraka haraka.
Eh.
Sasa mawe ndio hii.
Mawe ndio hii.
Okay.
Ehe.
Na kokoto ndio ile.
Kokoto ndio hii, mchanga iko huko.
Okay.
Si unaona tushaendelea endelea.
Kwa sababu mimi nataka tu wakati mimi nakuja nafanya launching.
Eh.
Ile kitu mlitengeneza pale, ile kitu ya bendera.
Eh.
Sasa wewe unakuja tu tunaweka, mimi nakuja nafanya launching, mimi nikienda, wewe rudisha kokoto yako mahali umetoa.
Eh.
Wewe unanielewa?
Site haitaendelea, mchanga haitaendelea.
Mjengo itaendelea lakini si saa hii. Mimi kazi yangu mimi ni kukuja kulaunch. Hakuna maneno mingi. Sasa mimi nikikuja kufanya launching hapa.
Eh.
Unanielewa? Nikuja nifanye launching hapa. Mimi nataka nikimaliza hivi. Wewe malori yako nimeona umeweka kule.
Eh.
Bas, sasa wewe ukuje tu uokote kokoto yako bas.
Na mjengo itaendelea lini?
Wewe usikuwe na problem, kwani wewe uko na problem?
Alafu unajua pesa nilitumia mafuta kuleta hii kokoto hapa na mchanga.
Hakuna problem. Si wewe utaongea na huyu CS wa housing na planning.
Kulipwa hasi itakuwa aje?
Sasa yeye ndio atakusort.
Wewe unanielewa? Sasa mimi nikikuja pale kufanya launching, mimi tu niweke pale, wananchi washangilie hapo, basi mimi nitoke.
Eh.
Si ndio? Alafu sasa unifuate mahali ingine, mimi nitaenda na hiyo malori yako tu na ile tingatinga yako.
Ah, sawa hizi. Oh.
Na ile tingatinga ukuje itoe ile majani majani pale.
Oh, nikuwe na kufuata tu. Nikuwe na kufuata tu mahali unaenda, tuna launch tunatoka, natoa vitu hapo.
Bas. Si wewe bora upate kitu yako ya mfuko.
Ah, sawa, hakuna shida.
Si tulisema lazima tuweke pesa kwa mfuko?
Ndio hiyo sasa.
Bas, na sasa wewe nikikuweka pesa kwa mfuko makosa iko wapi?
Na mimi nikikusaidia ulaunch makosa iko wapi?
Hakuna makosa.
Eh.
Si wewe ni investor?
Eh, mimi ni investor.
Bas, maneno ni hiyo. Alafu ile majani wewe ukuje utoe majani pale, uangalie vile iko, ukuje na ile tingatinga.
Eh. Eh. Eh.
Sasa wakati mimi nafanya launching, hiyo tingatinga iko pale, isitoke pale.
Eh. Eh. Haya, sawa sawa, haina shida.
Unanielewa? Hakuna problem.
Eh.
Lazima tufanye, tulisema 2025 ni wakati wa kufanya kazi.
Chonjo.
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupopin na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima, bila kuegemea saidi yote ukabila, siasa wala dini.